Mambo vipi? Ni Jumatatu tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2025. Liverpool inahitaji alama tatu pekee kutawazwa rasmi mabingwa wa EPL msimu huu wa mwaka 2024 2025. The Reds hiyo jana walipata ushindi bao 1 komboa ufe ugenini King Power dhidi ya mabingwa wa mwaka 2016 Leicester City. Bao la pekee lilifungwa na fullbeki wa England Trent Alexander-Arnold aliingia kipindi cha pili na kufunga bao dakika ya 76, kumaanisha kwamba katika mechi ya Jumapili Liverpool watakuwa nyumbani dhidi ya Spurs. Endapo watapata ushindi, basi mwisho wa mechi watatangazwa rasmi mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England msimu huu, taji lao la 20 kuifikia Manchester United. Vilevile huenda wakashinda taji bila ya kunyanyua hata mguu. Arsenal, kumbuka, inaingia uwanjani siku ya Jumatano katikati ya wiki kukabana koo na Crystal Palace nyumbani kwao katika uwanja wa Emirates, mojawapo ya mechi mbili ambazo zimejongezwa karibu ili kutoa nafasi kwa mechi za kombe la FA awamu ya nusu fainali wikendi inayokuja. Kwa hiyo iwapo Arsenal watapoteza mechi hiyo, basi Liverpool kabla ya wikendi watakuwa rasmi washatambulishwa kama mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England. Ushindi wa Liverpool hiyo jana pia umethibitisha kwamba Foxes wameshushwa daraja na watashiriki ligi ya daraja la pili msimu ujao. Leicester City katika nafasi ya 19 wakiwa na alama 18, sawia na Southampton wanayoshikilia mkia wakiwa na alama 11. Wote wamethibitishwa rasmi kwamba wameshushwa daraja mwisho wa msimu huu, huko Ipswich ikisubiri wiki ijayo wako ugenini St James Park dhidi ya Newcastle. Watakaopoteza mechi hiyo, basi itakuwa ni rasmi pia wao wanajiunga na timu mbili. Timu zote tatu ambazo zilipandishwa daraja mwanzoni mwa msimu huu zitashushwa daraja mwisho wa msimu. Hiyo jana pia Arsenal iliandikisha ushindi 4-0 ugenini Portman Road dhidi ya Ipswich Town, mabao ya wanabunduki yakifungwa na Leandro Trossard ambaye alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo, Gabriel Martinelli pamoja na Ethan Nwaneri kuhakikisha kwamba Arsenal wanabakisha pengo la alama 13 kati yao na Liverpool, ingawa itakuwa vigumu kupunguza pengo hilo hadi mwisho wa msimu. Kulikuwa na tishio la jeraha kwa winga wa Uingereza Bukayo Saka baada ya kukanyagwa vibaya kwenye kifundo cha mguu na fulbeki wa Ipswich Leif Davis katika kipindi cha kwanza, jambo lililomlazimu mwamuzi wa mechi Chris Kavanagh kumwonyesha fulbeki huyo kadi nyekundu. Lakini mwisho wa mechi kocha wa Arsenal Mikel Arteta aliondoa wasiwasi akisema kwamba ingawa Saka alihisi maumivu, hakuna tishio lolote la kupata jeraha na kukosa mechi zijazo. Kwingineko ni kwamba The Blues waliweka hai matumaini ya kushiriki UEFA Champions League msimu ujao, yani kumaliza ndani ya mabano ya tano bora baada ya kutoka nyuma na kuilaza Fulham ugani Craven Cottage 2-1. Alex Iwobi aliwaweka Cottagers kifua mbele dakika 20, lakini kinda wa Uingereza Tyrique George akafunga bao lake la kwanza EPL kwa Chelsea katika dakika 83, naye Pedro Neto akaonyesha ustadi kufunga bao dakika za lala salama kuihakikishia Chelsea ushindi huo muhimu. Kumbuka ushindi wa Arsenal dhidi ya washikilizi wa taji Real Madrid katika nusu fainali ya UCL ulihakikisha kwamba Uingereza itawakilishwa na timu tano katika mashindano ya msimu unaokuja. Kuna kibarua kigumu, mechi tano zimesalia na kinyang'anyiro kinazidi kupamba moto. Je, nani atamaliza ndani ya tano bora mwisho wa msimu huu? Kumbuka ni alama mbili pekee zinatenganisha timu iliyo kwenye nafasi ya tatu hadi timu ambayo inashikilia nafasi ya saba. Newcastle katika nafasi ya tatu ina alama 59, Manchester City nafasi ya 4 alama 58, The Blues nafasi ya tano alama 57, sawia na Nottingham Forest, vilevile Aston Villa alama 57 katika nafasi ya saba. Hebu kwa haraka haraka tuangalie mechi ambazo zimesalia kwa timu hizi tano hapa hadi mwisho wa msimu. Tuanze na Newcastle. Newcastle wamesalia na mechi tano dhidi ya Ipswich, alafu Brighton, Chelsea, Arsenal kisha Everton. Manchester City wataanza kesho Jumanne dhidi ya Aston Villa, kisha Wolverhampton Wanderers, Southampton, kuna Bournemouth alafu Fulham. Nao Nottingham Forest wako na mechi dhidi ya Spurs, Brentford, Crystal Palace, Leicester City, West Ham United pamoja na Chelsea. Aston Villa watakabana koo na Man City, mechi ambayo imejongezwa karibu ya kesho. Fulham, Bournemouth, Spurs na Manchester United. Alafu The Blues ambao kwangu mimi naona ndo wana kibarua kigumu zaidi, mechi zao ni dhidi ya Everton, Liverpool, Newcastle United, Manchester United kisha Nottingham Forest. Na hiyo jana pia Manchester United wakiwa nyumbani Old Trafford waliduazwa moja kavu dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Bao la Wolves lilitiwa kimiani na mchezaji wa Hispania Pablo Sarabia kupitia mkwaju wa ikabu dakika 77. Ni mechi ya 8 Manchester United wamepoteza nyumbani kwao Old Trafford msimu huu na kipigo cha 15 kwa jumla. Ni mechi nyingi zaidi wameshawaipoteza katika msimu mmoja katika historia ya ligi kuu ya soka nchini England. Upande wa Wolves ni mara yao ya kwanza kuitandika Red Devils nyumbani na ugenini tangu msimu wa mwaka 1979 na 1980. Na sasa tuangalie fununu za uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya zikoje hii leo. Klabu ya Ujerumani RB Leipzig iko tayari kumwachilia kiungo Uholanzi Xavi Simons aliye na miaka 21 kwa takriban pauni milioni 70 mwisho wa msimu huu. Ni mchezaji ambaye anamezewa mate na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini England, wakiwemo mabingwa watarajiwa Liverpool pamoja na Manchester United. Tukisalia Anfield, ni kwamba wanafanya mazungumzo na wachezaji kadhaa ili kubaini hatma zao. Je, watasalia ama wataondoka? Luis Diaz ambaye ni mshambuliaji wa Colombia miaka 28, mshambuliaji wa Ureno Diogo Jota miaka 28, pamoja na mlinzi wa Ufaransa Ibrahima Konate miaka 25. Manchester City wanapanga kumsajili kiungo wa Uingereza Morgan Gibbs-White aliye na miaka 25 ili kuziba pengo ambalo litaachwa na kiungo Ubelgiji Kevin De Bruyne aliyetangaza rasmi kwamba ataondoka mwisho wa msimu huu. Mbali na Gibbs-White, Citizens pia wanaangalia kama watafanikiwa kumsajili kiungo mshambulizi wa Ujerumani Florian Wirtz miaka 21 kutoka mabingwa wa Bundesliga Bayer Leverkusen. Vigogo wa Uhispania Real Madrid wanammezea mate kiungo wa Uhispania Rodrigo Hernandez Cascante miaka 28 kutoka Manchester City, ingawa haitakuwa rahisi kumtoa mikononi wa Pep Guardiola msimu ujao. Los Blancos inaaminika kwamba tayari wameanzisha mazungumzo na mchezaji wao wa zamani Xabi Alonso ili kuwa mkufunzi wao msimu ujao kuziba pengo litakaloachwa na Carlo Ancelotti endapo ataondoka Santiago Bernabeu, lakini watalazimika kuilipa Bayer Leverkusen kima cha takriban pauni milioni 15 ili kumwondoa Xabi Alonso Ujerumani. Viongozi wa La Liga Barcelona wangali wanapanga kumsajili mshambuliaji wa England Marcus Rashford umri wa miaka 27 ambaye anachezea Aston Villa kwa mkopo kutoka Manchester United. Na kuna fununu ambazo zinaarifu kwamba Red Devils wako tayari kubadilishana wachezaji, wamwachilie Marcus Rashford asalie Villa Park, badala yake wampate mshambuliaji mwingine wa Uingereza Ollie Watkins miaka 29. Mkufunzi wa klabu ya Atletico Madrid Diego Simeone anapanga kumsajili mlinzi wa timu ya taifa Argentina Cristian Romero miaka 26 kutoka klabu ya Spurs. Iwapo Athletic Bilbao itafanikiwa kufuzu kushiriki UEFA Champions League msimu ujao, basi winga wa Uhispania Nico Williams miaka 22 anapanga kusalia katika timu hiyo ili kuisaidia kushamiri katika UCL. Hivi sasa Bilbao inashikilia nafasi ya 4 katika jedwali la La Liga wakiwa na alama 57. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa huenda wakashiriki UCL msimu ujao. Nico Williams amekuwa akimeziwa mate na Liverpool pamoja na klabu ya Arsenal. Newcastle United itafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba mshambuliaji wa Uswidi Alexander Isak anasalia katika uwanja wa St James Park msimu ujao. Hivi sasa wako kwenye nafasi ya tatu, kwa hiyo huenda wakashiriki UCL msimu unaokuja, na Isak amekuwa nguzo muhimu miongoni mwa wafungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini England, akiwa wa pili pamoja na Erling Braut Haaland baada ya kucheka nao mara 21, orodha ambayo inaongozwa na Mo Salah aliyefunga mabao 27 msimu huu. Kufuatia ushindi wa Chelsea dhidi ya Fulham hiyo jana, kipengee cha kufanya rasmi usajili wa winga wa England Jadon Sancho kimehuishwa hivi sasa, maana kulikuwa na sheria ambayo inairuhusu The Blues kumsajili Sancho iwapo Chelsea watamaliza juu ya nafasi 15 katika EPL msimu huu, nafasi ambazo hivi sasa wamejihakikishia hadi mwisho wa msimu. Chelsea hivi sasa wana fursa ya kumsajili Sancho kwa takriban pauni milioni 25 Lakini pia wana uwezo wa kuilipa Manchester United pauni milioni 5 na kumrejesha Old Trafford. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wanamvizia kiungo wa Brazil Andre Santos, miaka 20, anayechezea klabu ya Strasbourg nchini Ufaransa kwa mkopo kutoka Chelsea. Chelsea, Newcastle United na Juventus wanamng'ang'ania mlinzi wa Korea Kusini Kim Min-jae na miaka 28, ambaye inaaminika kwamba Bayern Munich wako tayari kumwachilia mwisho wa msimu huu. Manchester City wanapanga dau la pauni milioni 50 ili kumsajili kipa wa Ureno Diogo Costa, miaka 25, kutoka klabu ya FC Porto. Na hatimaye vigogo wa Italia AC Milan hawako tayari kufanya rasmi usajili wa mshambuliaji wa Ureno Joao Felix ambaye anachezea timu hiyo kwa mkopo kutoka klabu ya Chelsea. Kwa hiyo hivi sasa Felix anatarajiwa kurejea darajani baada ya msimu huu kukamilika. Mwisho makala leo.